Huwezi kuwa na kanisa ambalo waumini wake hawatokani na familia. Kwa lugha nyingine rahisi, tunaposema kanisa hili ni muunganiko wa tukanisa tudogo tudogo tunatotoka wapi? Kwenye familia. Yaani huwezi kuwa na kanisa hivi ambalo halitokani na familia, haiwezekani. Hilo halitakuwa kanisa. Basi itakuwa labda soko la Kariokoo, na lenyewe huwezi kupata soko la Kariokoo ambalo pia halitokani na wana familia. Kwa hiyo familia ndio sosi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokomaa na familia, kwa lugha nyingine tunalitengeneza kanisa. Miaka mingi iliyopita tulikuwa tunahangaika na matawi, lakini tulisahau haya matawi yanatokana na nini? Na shina. Na shina na mizizi ndio familia. Sasa zikawa zimeharibika, alafu tunashangaa matawi yanazidi kukauka. Hatuelewi kwa nini matawi yanakauka. Kumbe huku kwenye shina kuna mdudu. Kuna mdudu anakula, anatafuna. Mwisho tunaona miti, matunda tuliyoyatarajia hatuyaoni, majani mazuri hatuyaoni. Kumbe kwenye shina kuna tatizo. Ndio maana tumeandaa mafundisho sasa yanayozama kwenye shina, ili tushughulike na hizo familia. Zikishapona, kanisa zima limepona. Haleluya! Kule kwenye familia, kwenye mizizi kukikaa sawa sawa, kanisa lina amani. Lakini kama kwenye mizizi kule hakujakaa sawa, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja hapa kanisani kutoa stress. Tutakuwa na watu ambao wakiwa hapa wanaimba, wanalia, tunafikiri wamezama kwa Mungu, kumbe analia kule nyumbani mambo ni mpaka anafika mahali anasema Mungu, tunafikia namlilia Mungu, kumbe analia familia yake kule mambo ni magumu. So nakumbuka kile kisa cha yule mama aliyeibiwa beberu. Yule mama aliyeibiwa beberu, beberu wake akaibwa, alikuwa ndo huyo huyo, kabebwa na majambazi wakaenda naye. Sasa amefika kanisani, mhubiri yuko mbele na yule mhubiri amefuga ndevu. Mnaita nini? Mzuzu? Ya. Amefuga mzuzu, yani ana ndevu zile ndevu zile zenyewe zile. Sasa mama anasikia mhubiri anahubiri namna hii, mama analia. Baba yule mhubiri alifikiri mama anaguswa sana na mahubiri anayohubiri, kiasi kwamba ilipofika mwishoni akampoint akasema, wewe mama, tuonane ofisini. Akifikiri labda atakuwa na toba kwa sababu ameguswa na mahubiri, ameguswa na mafundisho. Alipofika ofisini yule mama kumuona tena, ndio machozi akaongezeka. Akamwambia, mama, kuna tatizo gani? Akasema, padri, nimeumizwa sana. Akasema, kwa nini mama, umeguswa na mahubiri? Akasema, hapana, hata ulichokuwa unasema hata sijasikia ulimaanisha nini. Lakini nyumbani kwangu nilikuwa na beberu ameibwa usiku wa leo, kwa hiyo nikiona ndevu zako nakumbuka beberu wangu, kwa hiyo ndevu zako zinanikumbusha machungu. Kwa hiyo padri alifikiri jamaa anavutiwa na mahubiri, kumbe ndevu zinafanyaje? Zinamkumbusha beberu wake. Kwa hiyo mama amekuja kanisani ana stress, ana mawazo ya kuibiwa nini? Beberu. Kwa hiyo wakati analia mpaka wenzake wakawa wanasema, aisee, mbona mahubiri ya kawaida lakini yamemgusa mama. Kumbe mama hata hasikii kinachohubiriwa pale. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu, kama kwenye familia kutakuwa na matatizo, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja kanisani ili angalau wapunguziwe msongo wa mawazo unaotokana na nini? Kwa naweza tukawa tunahubiri hapa, tunafikiri mtu anatikisa kichwa, anaelewa neno, kumbe anasema yani 200,000 zangu amebeba. Kwa hiyo kule nyumbani kumbe mambo yako vibaya. Tunafikiri mtu neno linamgusa, kumbe hasikitiki neno linavyomgusa, anasikitika mtoto wake ameiba TV, ameiba sabufa, amebeba vitu mbalimbali, vimefika mahali vimemuondolea amani. Kwa hiyo tuko naye kanisani Lakini mawazo yote yako wapi?